Asifiwe Yesu. Ninataka kuingia katika maandiko matakatifu na tuone jinsi Mungu atatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni Second Chronicle. Ni kitabu gani hiyo? Kiswahili ni Youths mko wapi? Inua mikono yenu juu. Youths mko wapi? Na hapa ama praise and worship ni waulize nyinyi. Nani anajua hii kitabu aniambie? Sitaki muitaje. Tunataka mchusi mtu aniambie. Hebu nione wenye wanajua hii kitabu. Jerry ni hata uijui. Uijui unaijua? Ukiisema tu sasa nakupea shilingi 500. Second Chronicle na umetoka shule juzi. Wewe ulianguka CRE. Yeah? Second Chronicle ama hata wachana na Second Chronicle ni kitabu gani? 500 imekwenda. Yes. Babaka hapo nyuma anataka kuzungumza kitu. Baba unasemaje? Lakini hatukuakana nitoe hiyo 500, si ni kweli? Asante. Nimeshukuru. Jerry, nitafuta Biblia na uko na Biblia. Naona watu wakienda shule kama form 1 kuna vile vitu wanafanyiwanga budget. Hata Biblia iko sawa, si ni ukweli? Amen. Hata mimi walikuwa wamenunulia hii Biblia kwenda shuleni like 7:14, na nitakapokuwa katika hiyo mstari wa 14 nitaingia mpaka mstari wa 16. Nikitoka 16 nitaingia 19. Nitaingia hiyo 19 to 22. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mafundisho haya inatufunza nini ama inakufunza nini, na mimi pia inanifunza nini. Amen. Usione mtu yoyote anayekukufundisha inamaanisha yeye anajua kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa anakufundisha na katika njia yake pia anajifundisha. Msumeno hukata kuwili ama pande zote, si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza nipa mfano wa huo msumeno akisema inakata kote? Inakata aje? Nipe mfano kwa haraka tu.
Okay, mfano kama for example neno tunaongea kama pande zote, naweza kuwa nawafundisha naongea kwangu na mwenye anasikia.
Nimesema tu msumeno ya kawaida. Najua msumeno pia ni neno la Baba tu, lakini nauliza msumeno wa kawaida, kwa nini inakata huko na tena inakata huko?
Kazi kwa rahisi.
Ilimaanisha nini hiyo kitu? Yes.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hiyo msumeno ikikata ikienda mbele na nyuma inalainisha laini ya mbele na nyuma.
Mchapie Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Inatoka hapa inakata hapa, ikitoka hapa tena inarudi hapa. Mimi najua kwa sababu wanadada wachapata hiyo chipu hawajui kukatia msumeno. Si ni kweli wanadada? Wababa ndio wataelewa, si ikikata hapa tena inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa katika maandiko matakatifu huo mstari wa 14 nitazungumza Habari hii kwa ajili ya watu ambao wameitwa na Roho Mtakatifu na wasioitwa na Roho Mtakatifu, na jinsi wamekuja na wakakutana mahali pamoja, ni kumaanisha ya kwamba wamekuja kumtafuta Kristo ili akaweze kujenga ndani ya mioyo yao mambo mazuri. Amen. So ni kuitwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata kusanyiko kubwa sana ama ndani ya huduma hii sisi wote tumekuja kumwabudu Mungu, lakini lazima kuna ndani mwetu kuna mtu anafanya nini? Ni mchawi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa hivi tunaangaliana na macho, kuna vitu ambazo zinaitwa uhoho, vihindi. Unaangalia mtoto ya mtu hivi na huyo mtoto anaenda tu kukua moto moto kwa nyumba, toto mingi. Na tuko hapa, wengine wamejifunza na wengine wamezaliwa na hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningependa tuende kwa hiyo maandiko. Ikiwa 14 utanisomea 14. Tukitoka hapo ndio niende sasa 15.
Maandiko yanasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kusiacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen. Baba, bariki andiko hili. Wewe ni Mungu na ujitukuse. Sifa na utukufu zikakurudia wewe. In Jesus mighty name. Hebu rudia.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kusiacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko inasema ya kwamba ikiwa watu wangu nitawaita ndani kama mkutano huu ama ndani ya kanisa, ili wakaweze kukuja kunitafuta mimi, ili nikaweze kusikia mambo yao, mambo ambayo wanahitaji ndani ya mioyo yao, nikaweze kuwasaidia na wakainuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu fulani sisi tunakuja ndani ya huduma hii, lakini tunakosa mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unakuja ndani ya huduma, ndio umekuja kumwabudu Kristo siku hii ya Jumapili peke yake, lakini ikiwa siku ya Jumatatu unaposikia mambo ya kuitwa kanisani, unaona ni ya kwamba hii sio siku ya Jumapili na sio siku ambayo ninaweza muomba Mungu. Wewe umengoja siku ya Jumapili peke yake uweze kumwabudu Mungu mahali ambapo unaabudu Kristo. Na Kristo anasema ya kwamba wakati utakapofika mahali hapa na ukubali maombi ambayo unamwomba Kristo, ataingia ndani ya moyo wako, ndani ya kinywa chako, na ataweza kukupigania kwa kila jambo ambalo unalihitaji, na tukaweze kuwa na subira ambayo tunamwomba Mungu ili akaweze kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu ambao wanamwomba Kristo ndio, lakini unakeukia neno la Baba, unaingia katika mipango zingine, kwa sababu kila ambacho ulikuwa unamwomba Mungu hauoni kama Mungu anakujibu. Sasa unasema ya kwamba nimeomba vya kutosha, ni wapi nitaupata msaada huu nikaweze kusaidika? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Kuna watu wanamwomba Mungu lakini kuna mambo fulani wanasema hai, na nimeomba sana lakini sijapata nini majibu ambayo ninataka. Lakini tukiwa na subra ndani ya mioyo yetu, Mungu atatuponya na atatupa kila ambacho tunahitaji ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Leo unamuomba Kristo, leo Baba nisaidie, navunja kila madhabahu, damu ya ukoo baba yangu, ninatekua sote, ninatekua sote. Lakini ikifika usiku umesahau hilo jambo ambalo ulikuwa unamwambia Mungu, navunja damu ya nyumbani. Lakini ikifika usiku unarudi kwa hizo vitu. Ni siku gani huyu Mungu atakujibu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mara nyingine unaweza muomba Mungu na ukalia machozi ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoenda kwa nyumba unapata nini? Majaribu kuliko venye ulikuwa unamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni nani anayeombewa na mchungaji akisema Baba ponya hii ndoa, anapenda kwa nyumba wafurahiane na mzee wake. Yesu ni mwili mmoja, wabariki. Na wakati aliombea na mchungaji kufika huko, ndiye alichapwa kichapo yenye haja haichapwa. Umeona vitu kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unatoka hapa, naenda kwa nyumba, basi ameniwekea mkono. Leo mzee wangu atatulia, leo kitampata. Na kufika huko ajai kukuchapa, ndio anakuchapa vizuri. Umeona hiyo kitu? Alafu nani ni mbaya hapo? Pasa aliniongeza mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hiyo siku Jumapili inapofika unapata mwenzako. Unaenda wapi? Naenda kanisa gani? Jesus Rescue, si ndio? He, unaenda huko. Chenye niliona na sijaona kwa maisha yangu, penye pasa aliweka tu mkono hivi na penye naambiwanga ni ukweli, nilipikwa kama mtungi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unapoona majaribu yanakufuatafuata ovyo ovyo, kuna kitu ndani mwako lakini wewe ndio hauelewi ni kitu gani inakusumbua. Ni Mungu huyu anakuhitaji wewe ukamwombee na akufungulie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja ningependa muelewe. Mnaona Wakristo ndio wanateseka hata kuliko mwenye aendange kanisa. Si watangaye. Wakristo ndio wanatafutanga Mungu. Dada Miriam kucha kidogo. Ay, so Yesu huyu amesimama hapa. Alafu niangalie nani tena hapa? Sijui nitumie nani hapa tena. Lavenda amuka ukucha hapa. Vile tumesimama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wasichana wawili. Nataka na nijibu la ukweli, sitaki kubahatisha. Ukiangalia hapa sasa, tuseme sana tu ukweli. Ukiangalia hapa ni nani anaweza kuwa tajiri? Eh? Miriam. Tukiangalia hapo nani anaweza kuwa masikini? Lavenda. Lakini ukifuatilia tu vizuri unaweza pata huyu ni tajiri, hii ni masikini tu, enda mka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini? Kwa nini nimetumia hiyo njia? Nimechukua hilo fasi ni refu, huyo ni mtakatifu sasa. Nikaona huyu ni skati fupi, nikasema tuseme huyu sasa si wa Mungu, huyu ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia maisha yenye huyu anapita na huyu anapitia, unapata huyu ako sawa, huyu anateseka na anaenda kanisani. Watu wanaoenda kanisani wanateseka sana. Hata pasta anateseka. Pasta akiwa mgonjwa awaambie nyinyi yeye ni mgonjwa, mumcheke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Ndiyo, yale ambayo unapitia hayo, hata mtumishi wa Mungu hufanya nini? Hupitia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Lakini wakati tutakapokuwa na subira ndani mwetu, kwa sababu Mungu ametuita, tukiwa na subira ya kungojea hiyo kitu ama hilo jambo, tutafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafaulu. Leo hii Mungu anaweza ponya hapa hapa saa hii madakika, anaweza ponya kesho, kesho kutwa, pata tena ya miaka 10 huko nyuma, ndiye akaweza kukusaidia venye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapokuwa na subira, nyinyi wanadada, ukijua tu uko na mtoto wako, omba huyu Mungu. Unaweza kuwa unasafa sana katika maombi, ukisema Baba, ni nani aliyeniroga huyu? Mbona wenzangu walifanikiwa kwa vitu ambazo mimi sina, lakini hao wamefanikiwa. Kumbuka kuna mtoto wako hapa nyuma. Kristo atakuja kumbariki huyo mtoto kila ambacho unahitaji. Lakini tena tukumbuke kuna wazazi ambao wanapoona mtoto anafanikiwa anamkasirikia huyo tena mtoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si wazazi inakuanga hivyo? Watoto wakiwa watatu, ukubali ukatae. Kwa hao watatu kuna mmoja baba anampenda sana. Kwa hao watatu kuna mmoja mama anampenda sana. Uongo ukweli? Hata wakiwa wawili peke yake.
Akiwa ni mmoja na ni msichana amekaa miaka 5, unaonanga mzee anasema nini? Mimi nataka mtoto kijana. Nataka mtoto kijana. Mnaonanga hizo vitu? Kwa sababu amekaa bila kumpata huyu mtoto kijana, si ni ukweli? Na sasa wakati wewe umekaa hivyo sasa, wakati mtoto huyu amefanikiwa, yule ambaye roho yako haipendi, unaanza kusema huyu mtoto angekamata hiyo neema ingekuwa mzuri, kwa sababu tunaelewana na yeye. Lakini kwa sababu yule unamchukia, si ndio unamchukia pia anaona tu baba ananichukia. Kuna ule upendo ambao unauficha tu. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema huyu ndiye angechukua, huyu angeacha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kile kibaya ndicho Mungu anabariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa na unyenyekevu ndani mwetu, jinsi tumekuja kumwabudu Mungu, Mungu atajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata ukiwa mwanadada uko hapa hivi ama baba unakaa na mtoto wa wenyewe, kuwa na unyenyekevu wa kulinda huyo mtoto. Huyo mtoto ndio nyota ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo mtoto ndiye atakuwa baraka ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusipoangalia vizuri, utanyakua baraka za mtoto wako utampea huyu. Subira kwako kwa Roho Mtakatifu itakuwa imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapatana vizuri. Nyinyi mko na siri moja tu peke yake. Wakati umekaa na mzee wako kama dada Bella akapa hivi na Alex wamekaa wawili, Bella ako na mtoto wake na amemleta. Amen. Na amemleta kwa nyumba. Alex atakaa akisema, toto mambo, uko salama, umekula umeshiba. Lakini mama akiondoka anaanza kupeleza mtoto, babaka anaitwa nani? Kwenu ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakiwa na yeye hawezi mumuuliza, lakini mama akienda kazi ana babaka anaitwa nani? Alikuwa anawapeanga nini? Anapigianga mama simu usiku. Unaona hizo vitu? Bwana Yesu asifiwe. Roho ya chuki imeanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Afadhali baba anaweza uliza hayo maswali, baba ako wapi? Anapomwona mama anakuja anajipendekeza, toto twende kwa soko, anamvalisha vizuri. Lakini roho ya mama, Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaondoka mtoto huyu amekuja. Hiyo ni zawadi kwa Mungu na ni baraka kwa Mungu, inafaa muelewe hivyo. Hii zawadi venye umekaa hivi uko na watoto wako wawili ndio hawa, lakini huyu ni wa mtu mwingine. Aidha mlimuokota, wacha tu tuseme ni wa baba. Amekuja alisana na mtu mwingine, wewe umekaa na hawa watoto. Utampenda mtoto huyu wakati baba yupo. Lakini baba anapenda kazi. Ile style utashika mtoto wa huyo, mtoto wangu huyo. Umeshiba? Hapana mama. Hey, hiyo ndio shida sasa. Ni heri aseme tu nimeshiba mama, nimeshiba, nimeshiba. Lakini akisema atashiba ndio atapata vitone kwa hiyo kichwa. Unafikiria hapa ni kwenu? Vile tu unafanya hivyo na uko na hao watoto wako, ipo siku mtoto huyu atanawiri na wako atakuanga mikia mikia mikia. Ushindwe, hawa watoto wangu walikuwa werevu. Wakati huyu aliingia tu hivi, watoto wangu wakaanza kurudi chini. Anayewarudisha chini, kumbuka ni wewe. Mwaiteke aliimba wimbo akasema nini? Kuja tu lakini limenipotea. Mtoto wa mwingine umuone kama mtoto wako. Tuseme sana ukweli, ni nani anamuonanga mtoto wa mwenzake ni kama wake? Ukweli unasaidia. Huyu amelea mpaka amechoka. Maliza ameshindwa, rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha niwaambie kitu kimoja. Unapokuwa unakaa na mtoto ambaye sio wako, maybe baba alimzaa nje ama mama alimzaa nje, na unakaa na yeye, penda huyo mtoto kuliko wako. Bwana Yesu asifiwe. Iko kama mimi nimemzaa mtoto nje, niko naye kwa nyumba yangu, na huyu mtoto wangu huyu Si nimezaa na mke wangu na mtoto mwingine amekuja na ni wangu lakini sio wake. Huyu mama akitaka mtoto huyu Patience awe na nyota kimataifa, ampende huyo mtoto sana. Asipompenda huyu, ipo siku atafanikiwa, huyu hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpende sana. Hata ukiwa wewe baba, mama alikuja na mtoto wake kwako. Baba wewe sasa, penda huyo mtoto zaidi kuliko hata huyo wako. Kuna kitu unapanda ndani ya mtoto wako. Hata kama siku itafikia wamchukua aende ni sawa, lakini kuna kitu umejengea mtoto wako ndani ya maisha yake. Bora tu tukuwe na subira. Namba 16.
15 inasema hivi.
16 15.
16 inasema hivi. Maana
15. Yes, 15.
sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Macho yangu yatafumbuka na nitasikiliza maombi ya watu wanaoomba. Si ni ukweli? Kama wewe ukikita hapa hivi na unamwomba Mungu, maanisha ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waka hapa hivi wanaombanga tu kwa sababu wengine wanaomba. Kuna mtu hata hapa hajui kupika mguu chini. Ris, ris, wakabaras is, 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 is. Yaani mpaka wanaongeza muziki. Na ni maombi. Ukimchukua mtu mwingine mwenye hajui kupika mguu chini hivi, ataangalia huyo mwenye anapika mguu, pia anaanza kucheza tu kichwa, pia anaanza miguu hivi. Wewe umekamata imani yenye sio ya kwako, utachoka bure. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ama mtu anaweza ingia katika maombi na Kristo anawachungulia, anawaangalia venye mnaomba. Kila ambacho unahitaji kwa Mungu, Mungu anawaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umeangalia huyu jinsi anaomba Mungu mpaka anaingia katika lugha rika ya darabosha. Pia wewe unaanza kuanzia kando hivi rika masakata. Kama kuna kelele mingi ndani ya huduma, rika masakata, na unamchunguza yeye mpaka anaendelea kuongea lugha ama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shika laini yako ya maombi. Mwambie Mungu kila ambacho kinakusumbua. Ingia hata katika lugha yako ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwatanganya katika maombi ya toba, ukitaka kufaulu maombi ya toba, ingia lugha yako ya nyumbani, utafunja vitu mingi kuliko Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Iko kama unakataa mamako alikuwa msharati, hakuna venye utasema mamangu ni msharati na mkataa baba, lakini ukizungumza katika lugha yako kuna venye utaongea ukisema, nikiongea wengine itawapita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iko kama venye unaweza sema baba, kama fukikeba mai kakanondela na kandila enge kana mu jina la Yesu toka. Lakini baya, rudisha Kiswahili. Wewe na mimi Kiswahili hii tulipata kwa walimu. Kiswahili hii tulipata Uingereza, tuliwapata kwa walimu tu. Lakini lugha ya kwanza ambayo sisi tunajua kuomba nayo ni Kiluhya yako ama Kiswahili ama Kijaluo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuomba Mungu asikie roho yako, hakika umeingia kabisa. Ingia katika lugha ya nyumbani, utaona kila ambacho Mungu atafanya ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu unaweza uliza mtu ambaye hajasoma hata kidogo hata Kiswahili. Unaweza mwambia ukisalamia mtu, kusalamia mtu kwa Kiswahili wanasalamiaje? Unaweza pata anakujibu. Ukisalamia mtu kwa Kiswahili, kumsalamia anasema anakujibu aje? Mzuri. Unaona atapata vile utamuuliza, lakini ukimuuliza kwa lugha yako, noenya khukesha omundu mu Kiswahili olomolisina. Na unapata anashikanisha haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata madhabahu haya, kumbukeni ya kwamba mchawi anayechukua vitu zako akikuroga ni watu wa wapi? Si ni watu wa nyumbani. Unafikiria hapa Nairobi huyu hawezi kukuroga huyu. Lakini akijua ni mzuri atakula kula uzuri wako.
Lakini hatakuroka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Aya, nikuulize swali tena. Huyu anaweza niroka mimi nikiwa hapa ama hapana? Huyu. Eh? Anaweza niroka ili nini itendeke? Akamate huduma yeye aendelee. Ni ukweli hapo, hapo mtanikamata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si rahisi huyu mtu ambaye unakaa na yeye akakuroka wewe. Sasa kila ambacho kilikuwa namaanisha ni hii. Wakati unapomwomba Kristo anasema atakujibu. Lakini ndani ya familia hii kuna watu wa kifamilia ambao wanakuroga wewe. Kumbuka wanapoenda katika madhabahuni yao wanaongea lugha moja. Hautawapata wanaongea Kiswahili, hautawapata wanaongea Kiingereza, hiyo lugha tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Siwadanganyi, kuna watu wakaapa hivi hata masosho nyumbani hawajui Kiswahili. Inua mkono wako juu kama sosho yako hajui Kiswahili. Si unaona mikono iko. Aya. Hata wewe. Sasa niambie, shosho wako akiwa mchawi, akienda kukuroka, lugha gani atazungumza ndiye akuroke? Si ni kilugha yako ya Kibukusu. Alafu wewe hapo unamfunjia kwa Kiswahili. Hii Kiswahili si ulitoa kwa mtu mwingine? Si ulisoma ndio ikaingia. Lakini lugha yako iko na nguvu kuliko hiyo Kiswahili, kuliko hiyo Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Usiayogopa maombi yoyote, ati ukiomba lugha yako itakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka huyu Pastor Kodila wakati alikuwa anamtafuta mtoto kwa muda fulani, tukienda maombi mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wenyewe tukiwa tu grupu ya kina Diko ni hawa tu Alex hawa, tulikuwa tunasema tuanze kutaja majina tu ya nyumbani, tuombe kwa kilugha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujanja fulani mimi nilikuwa nafanyanga tu mimi. Tukienda msituni tunapiga magoti, tunaomba kila mtu akamate area yake. Mimi ninakaa hapo ni kama naangalia kibibilia tu pole pole. Hao wakianza kulipua maombi huko naanza kusikiliza sauti zao. Nilikuwa nasikianga ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Atakayepata hii lugha ndiye atanielewa. Huyu alikuwa anasema, Baba ndo mwana. Ndo mwana. Hebu Yesu kusiba nani bali mai. Kwa Kiswahili alikuwa anasema, Baba nipe mtoto, ni lini wataniita mimi ni mama? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii kitabu ya nani? Samueli, Ana na Penina. Wakati Ana alimulilia Mungu. Ali baba, kama waweleshe Ana ngane sasa umbata. Mbona Ana baba hari kuma dibao. Huyu mimi sikuwa naomba, nilikuwa namsikiliza yeye tu. Nasikiliza yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila ambacho nilikuwa nafanya nikimsikiliza, nilikuwa nasema Mungu usimtendee tu. Mfanyie tu Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaja akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So ukiingia katika maombi, hata kama pasa anakuongoza, omba, vunja ya madhabahu katika jina la Yesu, vunja hii roho katika jina la Yesu, hiyo radi itembee kwao, kwa hiyo madhabahu isunguke, pengurusha, yeyusha hiyo madhabahu, yeyusha yote, sambaratisha, kamata hiyo line ya mababu, kamata hiyo line ya kamata hiyo line kwa boma, kwa familia, kwa geti, kwa nyumba, kwa kila kona, hiyo madhabahu nang'oa, nang'oa na jinsi unatacha hizo vitu. Kwa sababu umeanza, hii ni nyumba iko na kona nne. Kona nne na mlango pia iko na kona ngapi? Nne. Ukianza maombi ukisema, Baba, katika nyumbani ambapo ninakaa, kwa hii kona kuna nguvu ya uchawi, hii kona kuna nguvu ya uchawi, kwa madirisha kuna nguvu ya uchawi, wapi kuna nguvu ya uchawi, kwa mlango kuna nguvu ya uchawi, nikiingia kuna nguvu ya uchawi. Baba wa mbinguni, neema ulionipa, Baba wa mbinguni, ninaporomosha hayo madhabahu, ninaporomosha, ninaporomosha, ready, ready. Lazima kuna kitu utaangusha kwa hayo madhabahu. Lazima utaangusha kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa unaona huyu dada amekuja hapa hivi, namuombea yeye. Nasema Baba, katika jina la Yesu, mtoto huyu ako mbele zako. Kila madhabahu inayomsumbua Baba muondolee. Kila nguvu ambayo inamteka Baba muondolee. Baba, roho ambayo inamkamata Baba muondolee. Baba, roho ya usherati Baba muondolee. Roho ya mapepo Baba muondolee. Baba dasa, Nguvu za majini ambao walimuingiza. Na unapata huyo anafanya nini? Anaenda kuanguka. Kwa nini hakuanguka mara ya kwanza nikitaja vitu zingine? Kwa nini ameanguka? Jibu ni gani?
Uchaguza kiini.
Sichakusa kitu kenyewe. Si unaona nimetaja mambo mengi, lakini wakati niliingia katika nguvu za majini akaanguka chini, which means nilikamata ama nilikuza madhabahu ambayo inamtesa huyu. Hata wewe katika maombi iko tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapatana vizuri. Lakini sisi hapa huwa tunaomba Mungu, lakini tuko na imani fukufuku. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza leo mtu ameomba aenda alale usingizi, ndio sasa atalala mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu, amini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama we mwenyewe na macho zako umeona mtu amebarikiwa, umeona mtu ameinuliwa, kwani wewe si ukainuliwa? 16.
Sikilizeni, nasema hivi, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakaza, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
Mungu amelichagua kanisa hili. Nisiseme kanisa hili mfikirie ni hili tu. Hata hapa nje kwenye wanaimba Mungu akahapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio hili kanisa peke yake. Roho anasema nimelichagua hili kanisa ili kwa sababu wewe unapoingia, utakapomuita Kristo atakusikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna watu wanakuja ndani ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuji kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Wanakuja wamuoneko tikoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanakuja waoneko tu tikoni kwanza. Tunajua penye tikoni anaimbanga nikichezeanga tu kwenye hako. Yaani nasikianga tu ndani inafanya tu u u u u u. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ama tikoni asipoimba kwa hiyo kanisa ninaondokanga kama niko tu sufuri. Mnaona hiyo kitu? Na unajua kuna hawa watu ni watache. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu lazima amuone tikoni kwanza. Kuna mtu lazima chamani asipokuja hapa walilanga walilanga nekesa walilanga. Kuna mtu hapa anatamani kitu jamani, sumchuane na yeye sasa basi. Akuitie jina lako kwa hiyo wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Chama unaimba walilanga walilanga Alex walilanga uliji, na huku Miriam anasema na mimi atanitaja lini na niko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia yeye anajiuliza mahali pale. Unajua jinsi venye huwa anaimba akisema walilanga amasina ulichiba na mweta. Hiyo majina wakati wanakuita hivyo utajibu ama hutajibu. Na jinsi venye anauliza Alex, walilanga walilanga Alex walilanga Olivayo. Huyu ndani mwake unapata roho ndani mwake inasema wa na kweli wataniita kweli. Na unapata anapata neema ya maombi na anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata hii maji tu. Nikiombea hii maji nipee mtu, kuna mtu akapo chini atasema na mimi ni lini watanifikia wanipee tu hiyo maji. Unaona hiyo kitu? Mungu ako na sababu yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona basa maybe amepea huyu msichana maji haya na huyu ameitisha nimemnyima, kuna sababu. Si kupeana tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapatana vizuri. Nani wanakuchanga kumwabudu Yesu? Wenye wanakuchanga kuona pastor kwa kanisa. Wenye wanakuchanga kuona pastor Kodila kwa kanisa. Kuna mwanaume ako tu hapa tu. Wanaume tuangaliane usuri vizuri. Wanaume hawa praise wakinapoimba hapa hivi. Kuna mtu ako na ndoa yake mzuri, lakini wakiimba hapa anasema tu huyo mzee sijui ni lini atanisalamia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa.
Huyu atanisalamia kweli? Mpaka unapata mama kwa nyumba anakuuliza swali, na wewe huyu mtu fulani, kwa nini unamtaja taja kwa hii nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unamtaja taja kwa hii nyumba? Amen. Si tunawazanga hivyo wanaume. Ukiwa ulioa, ridhika na yule ambaye ulimuoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata tu tiko anasema, hey, Miriam ndiye angekuwa tu mke wangu. Kwa roho ya ndani, huyu angekuwa tu mke wangu. Lakini haiwezi fanya nini? Mwambia. Na ile siku mama atajua ulisema hivyo. Mungu naye ni nani huwa anasababisha katika ndoto. Mtalala na mama usiku kwa malazi hapa mmelala. Wewe kwa usiku. Miriam nakupendanga. Mungu waibisha watu. Mungu waibisha watu. Utapata dikoni anasema Miriam nakupendanga. Nikiimba tu wimbo kwa kanisa venye unaimbanga tu paka. Yaani nasikianga tu ungekuwa mke wangu. Na ni kwa ndoto mama anakujaribu kushika hivi, kitu inamuingia kwake. Tulia usimguse. Na wewe unasema siri zote mama. Kesho asubuhi mama kupika chai. Ndio huyo kwa malazi tu hataki kuamka. Kumbe amekasirika na hiyo ndoto. Na anakuambia sasa yeye amekaa na hajapika chai. Kwa nyumba anaweza tengeneza ikuwe safi na anakaa kwa kiti tu hivi. Amenuna. Mke wangu leo umekasirika nini? Akujibu. Wewe umetulia tu. Leo tunaweza enda wote tuenda hapa nje maziwa na mkate. Utaenda. Wewe uenda ulete. Na anakuja kwa meko huku. Kakisu. Utaniambia nini mnaongeanga na Miriam? Utaniambia. Kama ni tiko ni baba. Kwa umeona nini? Kisu. Itabidi. Wewe sasa shida itakuwa moja tu peke yake. Kwa umeona hapo kakisu na ukifanya hivi atafanya hivi na katakukamata. Inabidi ufanye nini? Unyenyekee. Nitakwambia tu ukweli. Nitakwambia tu ukweli. Sema, mlikuwa mnaongea na yeye nini? Wewe unastuka ndani ya moyo wako. Kwa nini unastuka? Roho yako huwa inamhitaji huyo mtu. Na huyu madam amejuaje hiyo siri? Itabidi tu uanze kusema, nilikuwa nawapanga kanisani penye wataimba, penye watapeleka watu kwa maombi, lakini sikuwa na nia mbaya yote. Mama anakasirika. Anachukua simu. Unajua hapo hujasema unamhitaji. Mama anapiga simu nyumbani. Alo shemeji. Hata mwenyewe amejitambua. Amejitambua na hajajitambua. Raundini naenda kwetu. Wacha niwaambie wapendwa, kila ambacho unafanya kwa siri, Mungu ataweka tu wazi katika usingizini wa ndoto. Mungu ataweka wazi. Ukiona mtu mwenye huwa anakufichanga mambo, ukisikia kwa ndoto anatamka hayo maneno na hiyo maneno unashukua, unashuku, jua tu umekamata huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata watumishi wa Mungu, nyinyi mnaomba Mungu, unabii unaanzanga na ndoto. Unabii. Mtu anaweza kuwa na ndoto nzuri nzuri. Nilikuwa ninapaa juu, nilikuwa napanda korofa, nilikuwa kwa gari kubwa, na unapaa kitu hivyo. Hizo vitu ziko na maana yake. Ulikuwa unapaa unaenda wapi? Ulikuwa kwa gari unaenda wapi? Ulikuwa kwa kurusiti unahubiri Injili, lakini wewe si pastor. Hizo vitu fuatilia. Fuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na upate baba mzuri ama mchungaji mzuri atakaye kuambia, mwanangu, kama ulikuwa na gari kubwa ama kwa kuruseti, kuna huduma ndani mwako, kanyaka hivi, nenda hivi, enda usome hii kitabu, enda ufunge siku 2, enda ufunge siku 3, nenda mlimani, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Na unashapeniwa tu na unakuwa mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. 19.
Lakini mkikeuka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoweka mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu.
Lakini nyinyi mmekuja ndani ya huduma hii, kuna mambo tumejifunza kuhusu Roho Mtakatifu, mmesema ndiyo Mungu tumesikia. Lakini kuna watu ndio, kuna hao watakaosikia Roho Mtakatifu, lakini kuna wengine hawatamsikia. Watafika mahali wanaanza kugeukia vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu ambazo watu wanageukia ni hii: kitu cha kwanza uchawi, kitu ya pili mpango wa kando, kitu ya tatu uongo, kitu ya nne wizi, vitu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumesema ya kwamba wakati we umeingia hivi, umekuja kumwabudu Mungu wa kweli, stay hapo tu, baki hapo ukisema Mungu nisaidie, Mungu nikumbuke. Lakini usitoke kwa roho ukaona ya kwamba kuna mchawi mahali ama kuna mganga mahali, kuna vitu fulani nikipeleka hii sadaka atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuna vitu tofauti katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza enda maybe kwa mchawi huyo ama mganga. Ukifika pale kuna masharti atakayo kukuambia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwa mlango yake, maybe hata anaweza kuambia fika hapo, piga about, weka saluti. Na unaweka na itabidi uweke saluti. Atakuja kwa Kiswahili huku nyuma nyuma wanasema aje? Kinyuma nyuma. Kama anasema ndio ni reverse. Hapa naomba mnielewe kama sitakichua Kiswahili. Hii ni mlango ya mchawi, lakini anasema uende hivi. Ukifika hapo hivyo ndio sasa ufanye nini? Ukeuke na ukae kando. Hakuna jinsi mganga mchawi atakufanyia shughuli yoyote without your sacrifice. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na kila atakachosema hivyo kwa mganga hakuna bei. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati amekuitisha weka hapo 5,000, na wewe uko na 4, weka hapo 5,000. Huyu mtu atakwambia nini? Weka hapo, sikaa tu hivyo. Enda utafute hiyo moja ukuje uchase, nitakusaidia venye unataka. Na kumbukeni hata hawa watu ni manabii vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Uende utafute ukuje ufanye nini? Uchase. Wakati unachasa anakutengeneza kidogo tu, maybe nyumba inakusumbua, mzee wako amekuwa hapo mpango wa kando kidogo. Wakati unaenda anasema, mke wangu unisamee yote yenye huwa nakukoseanga. Mke wangu unisamee, nyumbani kwenu tutaenda, wasasi tutaenda. Mke wangu umeenda urupaka kweli, tutaenda raundi hii. Wewe wenyewe ukienda huko bedroom umekasirika, na ni nguvu za huyo mganga ndio zinazungumza ndani ya huyu mtu. Baada ya miezi 2 peke yake, mchawi huyu majina yako iko pale na anasukuma tena, mkosane huko tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unarudi kwake tena. Unajua sasa ile biashara, unarudi kwake tena, baba mkuu ameleta shida tena, ameleta shida tena. Kama hajai kukuita chocho, leo anaenda kuita chocho. Weka hapo 5,000. Umeweka na umerudi. Na yenyewe ukikuja kwa nyumba anaanza kuita chocho mpaka akaongeza darling tena. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unaamini huyo mtu ni mzuri. After kutoka wapi? Kwa neno la Mungu sasa umeenda kwa miungu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda kidogo tena shida ndio hiyo. Kurudi kule, unajua biashara zinapanda bei. Ukifika hapa hivi anaanza kufanya miungu inasema hapa sasa, ukitaka kumaliza maneno ya huyu mtu, ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe. Mama sema ng'ombe, pia wewe unafanya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mchawi ambaye anamjua mtu maskini na tajiri. Wanajua hawa watu. Unapenda kwaka na kumulikanga tu, huyu ni mtu wa pesa. Ulianza na 5 mkafika kwa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kitu kingine, mama nyinyi ambaye anatamani mtoto amekwambia toa nini? Ng'ombe, nafanya kazi yangu, unaenda kupata ujauzito yenyewe utaupata tena immediately.
Ukae naye mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ine hivi. Wewe unaenda kuusi nini nini, usiku tu unaona tu wenye amefanya ni huyo tu mtu, huyo mganga. Ukienda huko unasema baba, nilipata lakini imetoka, imetoka. Hey, usichoke kukaramika, usichoke, usichoke. Ng'ombe mbuzi tatu, ng'ombe na mbuzi tatu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii vitu tena ufanye nini? Umrudishie tu tena mpaka ile siku utarudi kwa madhabahu umwambie Baba Mungu nisamehe, sitarudia tena. Ndio utapata Mungu sasa anajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapatana vizuri. Aya, nikikuja katika laini ya huduma wachungaji sasa pia, Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye utaenda kwake atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia fanya nini? Mwanangu, toa hii sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, kuna viwango vile ambavyo Mungu anamuongoza tu akikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umemwona huyu mtoto hana chochote, mganga ajuange hiyo, bora umpe yake akule. Mimi nimeona huyu mtoto katika kiroho hana chochote mbele wala nyuma, lakini mimi nitamwambia yeye nini? Leta 7,000 kwa madhabahu, unaona Kristo anashughulikia kazi yako, rika ya ndarabubu shuku. Naona hizo vitu. Huyu anaona hey, mpaka pasa aliongea lugha ya ndimi, ameona mambo yangu. Hivyo ndivyo watu wanaamini. Usifikirie kila ndimi ni roho ananena. Bwana Yesu asifiwe. Maybe nafanya raba baba, kumbe nasema kwa lugha yangu nimepata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndiposa siku zingine napenda kuambia mtu anapokuombea ameongea katika lugha ya ndimi, muulize, mtumishi, uliongea lugha na ikanipita, ulikuwa unazungumza nini? Bwana Yesu asifiwe. Uliza ndio ujue, utarokwa. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukiomba Mungu vizuri sana, lakini unapata matatizo fulani inafanya unaanza kujiunganishana na vitu zingine ambazo hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kitu kizuri, shida zako wacha nikazione, tukasaidiane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo haya maandiko imesema, ndiyo kuna karama sacrificial siko katika Mambo ya Nyakati, mambo ya Walawi, hayo maandiko yako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka siko, lakini ukiwa baba mzuri, mtoto unapomwona shida ndio hii, muombee. Ndio Roho akinena ndani mwako, wewe mwenyewe unapata, mimi nafaa nimuitishe sadaka, lakini Roho atanena ndani mwangu, mupewe mtoto 10,000. Utafanyaje? Ndiko wewe uko kwa madhabahu haya unaomba Mungu, Baba, sina watu kwa hii madhabahu wanaleta pesa baba. Baba na walazimisha tu kutoa pesa. Baba na walazimisha. Na huyu dada anakuja anasema, pasa niliota unanipea 10,000. Utamwambia aje? Na anasema mbele ya kanisa. Utamwambia aje?
Itabidi ung'ang'ane na umpe.
Itabidi ung'ang'ane umpe. Na ilikiwa ni pepo ndio linazungumza upeane hizo pesa. Utafanya aje? Yeye amesema, pastor, nimeota umenipa 10,000. Hiyo ndoto inamaanisha nini? Na anaongea mbele ya watu. Hii ushuhuda tu venye watu wanakuchanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kweli leo nimeshangaa sana. Nimeota mtumishi wa Mungu ananipea 10,000, nimefungua biashara. Wewe unakuja hapa. Huyo dada utamsaidia aje? Utamsaidia aje huyo dada? Utampa pesa? Kama huna pesa na umeona tu ushuhuda yake mpaka imefanya watu wanalia machozi. Nimeona pasa amenipa 10,000, nimefungua biashara, mimi waliniacha. Ile kitu atamalizia machozi.
Na analia kwa microphone, pika watu, pika, ukiangalia kanisa, woi. Utasaidia aje huyo mtu? Kile kitu ambacho utamsaidia huyu mtu kitu kimoja tu. Akisema aliona ukimpa 10,000 na uko na hizo pesa, ukimpea hizo pesa kuna kitu umemsaidia. Hizi pesa zitaisha na atabaki venye alikuwa. Kile kitu ambacho nitamfanyia mimi yeye, nitamwambia tu, Baba, roho ulionipa ndani mwangu iingie ndani mwake na mikono yake ifunguliwe na apokee kile ambacho alikuwa anahitaji. Hiyo ni permanent. Hiyo ni ya milele. Ni heri nikupe neema hiyo utembee nayo, lakini pesa sitaisha. Pesa sitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza mwambia tu, mwanangu, nimesikia ndoto umesema ndio. Unaona, hii akiwa ni pepo ilikuwa inaongea ndani mwake. Hiyo ni pepo sasa. Lakini wewe umenao nimesema nimekukawia roho yangu. Hiyo pepo itakufa tu. Kwa hizi nguvu zenye uko nazo zikiingia ndani mwake, hiyo pepo inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia watumishi wa Mungu? Unajua sisi wote tu ni watumishi hapa. Hakuna mtumishi hapa. Sisi wote ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwenye mkeni hapa ameingia siku ya leo ainuke mkono wake juu. Haya, sawa, asante, nimeona mikono. Acha nitumie huyo sister. Sister, simama juu. Huyu dada nikimpea kitambaa hiki, dada nenda pale nyuma upanguse, kuna kiti hapo iko chafu hapo nyuma, aenda apanguse na arudi akae. Alikuwa kanisani, alifanya nini? Alifanya kazi ya Mungu. Huyo mtu ni nani? Si ni mtumishi? Sisi wote tu ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, asante dadangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtumishi mkubwa kuliko mwingine. Sisi wote ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ama imeandikwa wapi pastor ako special kwa washirika wote ambao wako kanisani? Kuna mahali imeandikwa. Hata mimi nimekotoka kama huyu pastor, pia mimi akanifundisha simama simama, pia mimi nikasifanya nini? Nikasimama. Leo hii huyu evangelist nasongea na yeye hapa saa hii asimame. Si kesho pia anaitwa mtumishi ama pastor, si ni kweli? Sasa amekuwa tu kama mtu mwenye amekaa hapo chini. Hakuna kudharau mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maandiko ilikuwa imeisha, si ndio? Haya, nisomee. Ilikuwa
20 nasema hivi: ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondosha itoke mbele zenu, nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote.
Itakuwa ushuhuda kwa watu wengine. Leo hii unaweza amini Mungu na kesho yake mtu akakuuliza maswali. Huyu mtu nilikuwa ninamuona hivi, lakini leo hii mbona amefanikiwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maswali watu wanajiuliza maswali. Like watu ambao wanapanda ndege wakienda ng'ambo. Hawa watu wanaulizwa na maswali kule nyuma. Alifaulu aje akaenda kule? Klasi gani ya alisomea ndiye akaenda kule? Hata mimi nipeleke mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna watu wanakulima tu pole pole tu pole pole tu pole pole tu. Hata nilisema watu wa ushako ndio wanakulima lima wewe, hata yule ambao umekaa naye huyo tu, mwangalie kwa uso. Angalia mwenzako kwa uso. Hata huyo mtu anakulima. Huyo tu ambaye umekaa na yeye tu anakulima. Kuna wimbo iliimbwa sijui rafiki yangu. Na huyu mtu mwenye aliimba alikuwa Mkristo. Aya, kikulacho. Si unaona hizo vitu? Bwana Yesu asifiwe. Alafu Wabukusu wakaongeza kitu kingine. Hii lugha wanasema siku ni ala siliwai. Si huruma and sili Mungu iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaweza kuwa wanapendana, lakini unapata wewe hamtakiwi mambo mazuri. Kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaweza pata, mimi natamani Ingekuwa hivi, huyu na huyu wakipatana kwa site moja ama wanafanya kazi mahali pamoja, inafaa wafurahishane, lakini utapata wanakasiriana. Huyu analima huyu mahali, analima huyu mahali, anasema nini? Ati jaribu bwana utoe huyu mtu bwana. Ai, ananisumbulia kama mke wangu kwa plot bwana. Ai. Unaona hizo vitu? Na ni uongo. Mnachimbana nyinyi kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame juu. Unastahili kuabudiwa. Mwimbaji, kama hamjui kupaki hizo nyimbo, uweke tu chini microphone mapema kabla sijakuaibisha. Unastahili kuabudiwa. Ni wewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana. We Yesu, we Bwana, Mungu wa neema. Yesu, we Yesu, we Yesu, we Mungu wa mbinguni, ni kama wewe. Yesu, we Bwana, Mungu wa mitaji, Bwana, Yesu, we Bwana, Baba wa mbinguni, Bwana, Mungu wa Eliya, Bwana, Yesu, Bwana, Mungu wa Yakobo, wewe Bwana, Yesu, Bwana, Mungu wa Isaka, Bwana,